Kayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Na naye kualika usiku huu ni Hassan Ahmed, karibu sana mwanamichezo, tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Kikosi cha Yanga kinatarajia kuelekea jijini Arusha Alhamis ya wiki hii tayari kwa mchezo wao wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Jumapili ya wiki hii. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amesema wanaenda kucheza mechi ngumu, lakini watahakikisha wanapambana kupata ushindi na kutinga fainali.
Kwenda kwenye mchezo mgumu kweli kweli, niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans wawe tayari, kwa sababu Ihefu tulipata matokeo mazuri kwenye mechi ya marudiano hapa Dar es Salaam kwa kufunga goli 5 kwenye ligi, lakini mchezo wa kwanza Ihefu tulipoteza dhidi yao. Ni timu chache msimu huu tumeweza kugawana nazo point kwenye ligi. Tunapokwenda kwenye CRDB Federation Cup lazima twende kikubwa, twende na akili zote, twende na utayari wote kuhakikisha tunakwenda kupambana, Yanga yetu inakwenda hatua ya fainali. Nafahamu sasa hivi shauku, ari ya wanayanga, habari wanataka kuisikia ni kuhusu maandalizi ya pati yetu ya ubingwa wa ligi, lakini niwaambie mashabiki wa Young Africans, vitu hivi inabidi viende sambamba. Kabla hatujakwenda kusherehekea ubingwa ambao kimsingi tutakuja kuwatangazia, kwanza hapa lazima tukutane, tuhakikishe tunaungana, tunakwenda kuisupport timu yetu Sheikh Amri Abeid, tupate matokeo mazuri dhidi ya Ihefu, twende hatua ya fainali inshallah, na naamini kwa umoja, nguvu na dua za wanayanga tapata matokeo mazuri dhidi ya Ihefu.
Na wakati Yanga wakijiandaa kuelekea Arusha hapo kesho, tayari Ihefu wamewasili jana katika jiji la Arusha na tayari wameanza rasmi maandalizi ya kwenda kuwakabili wananchi Young Africans. Wakati hawa kijiri na kuchukua nafasi moja kwa moja, bado tusalie mitaa ya Twiga na Jangwani. Mkurugenzi wa mashabiki, wanachama na masoko wa Yanga Sports Club Ibrahim Samuel ameweka wazi namna wanavyojipanga kuja tofauti kabisa katika sherehe za ubingwa wa ligi kuu ya NBC za klabu hiyo msimu huu. Samuel amewataka mashabiki kuendelea kujitokeza katika michezo yao iliyosalia ya ligi kuu ya NBC.
Michezo yote iliyobaki kuna surprise ya kutosha kuelekea shamra shamra na sherehe zote za ubingwa wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunachowaomba ni uwepo wao, na pia katika uwepo huo wahakikishe kwamba wale walio wapenzi sasa na mashabiki wanageuka kuwa wanachama kamili. Kwa hiyo wajiandae pia kwa ajili ya kujisajili na kuwa wanachama wa klabu yao ili ubingwa huu waendelee kuwa wanasherehekea mara kwa mara. Ili wapate ubingwa msimu ujao, ina maana lazima waendelee kuitendea haki klabu yao kwa kuweza kujisajili na kulipa ada, lakini surprise zipo za kutosha na kinachohitajika ni wao kujitokeza kwa wingi. Tunao michezo kadha wa kadha imebaki, sehemu yao ya wao kujitokeza kwa wingi ni sehemu yetu sisi ya kuhakikisha kwamba tunawapa burudani na surprise nyingi, kwa sababu hii ni timu ya wananchi na wananchi popote tulipo wapo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba watakuwepo na wataweza kupata kile kilicho bora. Wategemee surprise kuwa nyingi nyingi. Nikisema nyingi, yani surprise maana yake ni kile kilichofanyika mwaka jana hakiwezi kujirudia mwaka huu.
Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara itaendelea kesho siku ya Alhamis ambapo KMC itapambana na Singida Fountain Gate FC kwenye uwanja wa Azam Complex majira saa 2 usiku. Kocha wa makipa wa KMC Mbaruku Suleiman na mchezaji Vincent Abubakar wameweka wazi namna watakavyohakikisha wanashinda mechi hiyo.
Tumejiandaa uzuri katika kikosi chetu kuelekea katika mechi yetu ya Singida Fountain Gate. Wachezaji wote wako sawa isipokuwa tuna majeruhi tu wachache, lakini wote tuko sawa na tunaheshimu sana Singida na alama tatu kwetu ni muhimu sana katika mchezo wetu wa kesho. Lakini na pia tunawaheshimu sana Singida Fountain Gate. Naomba na Kinondoni wote waje kutusapoti, na kesho kweli katika michezo yetu minne tumeharibu sana na tumepata pointi moja, na hilo lote tunahakikishia kwa kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waje kwa wingi.
Mchezo wetu wa kesho nafikiri kama mchezo wa fainali kwetu sisi, na hatuna cha kupoteza, ni zaidi ya kutaka matokeo tu basi, kwa sababu tukiangalia tushafanya vibaya huko michezo kama minne iliyopita, tumeambulia pointi moja.
Kwa hiyo mchezo wa kesho tunachukulia kama fainali na ni mchezo muhimu kwetu ili kuweza kuendelea kutafuta nafasi za juu kama tulivyokuwa tumejiwekea.
Bado tumesalia jiji la maji chumvi, Dar es Salaam. Upande wa pili wa shilingi ni kwa Singida Fountain Gate. Wao wamekiri mchezo wao dhidi ya KMC hapo kesho si rahisi, ingawaje wamejiandaa kupambania na kuhakikisha wanaonyesha ushindani kwenye mchezo huo.
Sisi kama Singida Fountain Gate tumejiandaa dhidi ya mchezo wetu wa kesho na wenzetu KMC. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ushindani na tuko tayari. Tunachosubiri ni muda tu ufike, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kuhusu kujiandaa kwenye transition na kufanya possession, timu zote za ligi kuu naamini zinafanya jambo hilo. Kwa hiyo sisi tumeona KMC na tumejiandaa kupambana na kukabiliana na hali hiyo ya transition na possession.
Tumejiandaa vyema kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC. Tunajua KMC ni timu bora ambayo inacheza kwa principles za mpira. Pia tumejiandaa vizuri kwa kukabiliana nao katika mchezo wa kesho.
Moja kwa moja tunang'oa nanga Dar es Salaam na kuelekea katika jiji ama katika mji kasoro bahari pale mkoani Morogoro, na hapa tupo katika mashamba mabahari ya miwa. Mashabiki wa Mtibwa Sugar mkoani Morogoro wamesema licha ya kuwa mwenendo wa timu yao kuwa mbaya, bado wanaiombea dua njema timu hiyo ifanye vizuri kwenye michezo yake iliyosalia ili isishuke daraja. Mashabiki hao wameeleza kama timu hiyo itashuka daraja itaathiri ukuzaji wa vipaji kwa vijana wa mkoa huo ambao wamekuwa wakichukulia timu hiyo kama nyumbani kwa soka la vijana.
Tulianza vizuri kwenye ligi, sijajua katikati tumeteleza wapi hadi kufikia hapa tulikofikia, ila natumaini ni hatua tu za kimchezo zimetokea, ila na matumaini kwa mechi tatu zilizobakia tukipambana tupate angalau hizo pointi 6, tunaweza tukacheza hata playoff. Tukicheza playoff, Mungu anaweza jalia tukabakia ligi kuu. Hali ya vipaji mimi nahisi kidogo inaweza ikaasili kutokana na wachezaji wengi. Ukiangalia katika akademiki zote za Morogoro wanacheza, lakini lazima waende Mtibwa.
Wakijitahidi msimu ujao wataporudi tena wapambane, hizo changamoto zitakuwa hazitopatikana tena. Msimu huu tushateleza watu wa Morogoro. Umeona? Wote watu wa Morogoro wote tushateleza safari hii. Tulikuwa tunaipenda timu yetu ya Mtibwa, lakini sasa safari hii tunaona tushakata moto, yani timu yetu sasa hivi ishakuwa imepotea.
Angalau kwa mechi zilizosalia, mechi tatu, wapambane angalau tucheze hata playoff, tubaki kwenye ligi kuu. Lakini kutokana na point walizonazo mpaka sasa, kikweli mashabiki na wapenzi wa soka katika mkoa wa Morogoro ambao ndio chimbuko la wazao ambao wanatoka wachezaji wakubwa, kwa kweli tunaumia, lakini kwa vile ndo hali ya soka tutapambana hivyo. Kwa msimu huu tunaweza tusifike, lakini kwa msimu ujao tuna uhakika ambapo tumekosea tutajipanga vizuri, na msimu ujao tutakuwa na ile hali ya ushindani mkubwa.
Moja kwa moja sasa tuelekee pale mkoani Kigoma ambapo baadhi ya wadau wa soka wa Mashujaa FC mkoani Kigoma wamesema huu ni muda wa kuweka tofauti pembeni kwao, wakiwemo viongozi wa serikali wa mkoa, wilaya na kuweka mikakati maalum ya kuelekeza kwa pamoja kuhakikisha timu yao inapata matokeo chanya katika mechi zake tatu zilizobaki ili kusalia ligi kuu ya NBC. Mashujaa ambayo imesalia na michezo miwili nyumbani watakapomenyana na Mtibwa Sugar na Dodoma Jiji, na mchezo mmoja ugenini dhidi ya Tanzania Prisons ambapo wanapaswa kushinda ili kukwepa kushuka daraja ama kucheza playoff.
Iliyoko sasa ni hatua ya hatari sana, na kwa sasa tumebakiza michezo mitatu ambayo ni lazima kwa namna yoyote ili tuweze kujinusuru na zoezi la kushuka daraja au kucheza playoff, ni lazima tufanye vizuri kwenye michezo hii. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kwa sasa sisi kama wana Kigoma ni lazima tuungane kuhakikisha tunainusuru Mashujaa kushuka daraja na ikiwezekana tuinusuru Mashujaa kucheza playoff, kwa sababu mechi za playoff tunazijua ni ngumu.
Ni ngumu, unaweza kusema kwamba naenda kucheza playoff ukajikuta unakwenda unafungwa na matokeo yake unashuka daraja.
Na Mashujaa ili kuendelea kusalia pia kunahitaji muunganiko wa vitu vitatu. Kwanza timu kama timu, kwa maana ya uongozi wa timu wenyewe, lakini pia wakazi na wananchi wote wa mkoa wa Kigoma pamoja na ile kamati ya hamasa kuwa katika sehemu moja ambayo itawafanya hawa watu wakati wanapanda ligi kuu walikuwa katika kitu kimoja, kwamba uongozi, kamati ya hamasa na wakazi, kwa maana ya kujumuisha mkoa mzima kuanzia kwa mkuu wa mkoa, wakati wanapanda kulikuwa na mjumuiko, muunganiko mkubwa sana ambao uliwafanya kujaza ule uwanja na ile mashabiki wa 12 wakawa na nguvu ya kuongezea wachezaji wao na kwenda kupata matokeo. Kwa mechi mbili za nyumbani kwa Mashujaa inahitaji matokeo mazuri.
Timu inapokuwa inashiriki ligi kuu ya NBC, kuna wageni mbalimbali wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wale wageni wanapokuja hapa kuna wakina mama ntilie wanapata kuuza nini biashara zao, lakini pia kuna hao wanaomiliki nini nyumba za wageni wanapata wateja wengi. Kwa Mashujaa endapo ikishuka daraja, hivyo vitu tutavikosa kwa mkoa wetu.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, bado niko nawe sako kwa bako. Kwa sasa tunakwenda kwenye pumziko mafupi, ni kusihi baki nasi hapa ulipo. Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, mzee wa Chachawizo, bado niko nawe sako kwa bako. Msimu wa pili wa tuzo za Baraza la Michezo la Taifa BMT zinatarajiwa kufanyika Juni 9 mwaka huu, ambapo mwenyekiti wa BMT Leodegar Tenga sambamba na mwenyekiti wa kamati ya tuzo hizo Mkumbuka Mtambo wameelezea maboresho na faida za tuzo za mwaka huu.
Faida za tuzo kikubwa sana kwa maneno machache ni kuhamasisha na kuchagiza maendeleo ya michezo. Sasa humo ndani kuna kuchagiza maendeleo ya michezo kwa maana kukuza kiwango, kuna kuchagiza uwekezaji kwenye michezo, maana bila uwekezaji hali ni ngumu, haiwezekani hata kidogo. Nchi zote zilizofanya vizuri zimewekeza.
Tuzo za mwaka huu wa 2023, tuzo zitakazotolewa ni tuzo za ujumla na sio za kila mchezaji mchezo mmoja mmoja. Mabadiliko haya yanalenga kuongeza ushindani na ufanisi, ikiwa ni pamoja na kuleta usawa wa uthamani wa michezo yote. Kadhalika, mabadiliko haya yataongeza thamani ya tuzo hizi. Ya pili ni kuhusu kuongezeka vipengele vya tuzo. Katika tuzo za mwaka huu, vipengele vingine ambavyo kwa mwaka jana havikuwemo ni kwamba tutakuwa na kocha bora wa mwaka, lakini vivyo tutakuwa na mwamuzi bora wa mwaka. Lengo kubwa ni maboresho haya ni kuendelea kuhakikisha kuwa wadau wote muhimu katika tasnia ya michezo wanathaminiwa na kutambuliwa.
Naye mjumbe wa kamati ya tuzo za BMT ambaye pia ni mkuu wa idara ya michezo ya Azam Media Christina Oscar Koroso amethibitisha tuzo hizo zitakuwa mubashara kupitia chaneli za Azam Sports.
Ni habari njema sana kwa watazamaji wa Azam TV kwa kuwa tuzo hizi zitaonyeshwa live kupitia channel zetu za HD. Haiwezekani kwamba tukawa sisi ni viongozi wa kuonyesha mubashara mechi zote za ligi, basketball, ngumi na kadhalika, lakini tusiwe mstari wa mbele kuonyesha tuzo hizi usiku wa tarehe 9 pale The Dome. Kwa hiyo ni kuhakikishie mtazamaji wetu wa Azam TV kwamba tuzo zote zitakuwa live kuanzia mwanzo hadi mwisho, na utapata kwa ubora wa hali ya juu kabisa, na kila ambacho kitakuwa kinaendelea, jinsi ya kupiga kura kama kutakuwepo na hiyo nafasi, taarifa zote hizo utazipata kupitia Azam TV. Kwa hiyo la kwangu mimi nje ya kwamba ni mjumbe wa kamati, lakini pia kwenye hili la Azam ni kuhakikishie kwamba tunakuandalia jambo bora sana.
Tanzania ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa 79 wa Baraza la Majeshi la Kimataifa maarufu kama CISM, ambapo lengo kuu la mkutano huo likiwa ni kujadili shughuli mbalimbali za kimichezo katika majeshi Mwenyekiti wa Kamati ya Taifa ya Maandalizi ya mkutano huo, Meja Jenerali Francis Mbindi, ametanabahisha uwepo wa mchezo wa kirafiki hapo kesho ikiwa ni sehemu ya kuchagiza kuendeleza shughuli za kimichezo.
Kwa kifupi, mkutano huu unajadili mikakati mbalimbali ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani katika kutekeleza majukumu yake. Lengo kuu la baraza hili ni kutumia shughuli za michezo na utimamu wa mwili katika kueneza amani duniani badala ya vita. Kwa hiyo wanachama wa baraza hili ni majeshi ya nchi za dunia. Sasa hivi kuna nchi wanachama 140 ambao ni wanachama wa baraza hili, na sisi Tanzania ni miongoni mwa wanachama. Tulijiunga na baraza hili mwaka 1973. Na kwa bahati nzuri sisi Tanzania tulishawahi kuwa wenyeji wa mkutano huu mwaka 1991. Tulikuwa wenyeji wa mkutano mkuu wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani wa 46. Siku ya kesho tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024 tutakuwa na mchezo wa kirafiki wa mpira wa miguu ambao utajumuisha timu mbalimbali. Kuna timu itakayokuwa inaundwa na Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani, lakini pia kutakuwa na timu ambayo itakayokuwa inaundwa na Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania, lakini kutakuwa pia na timu ambayo itakayokuwa inaundwa na wadhamini wetu.
Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita limehoji juu ya uendelezwaji wa ujenzi wa soka wa Magufuli, ikiwa imepita miezi minne tu tangu fedha za ujenzi shilingi milioni 15 zitolewe zimepita kupitia mfuko wa jimbo, hawajaona jitihada zozote za utekelezaji. Madiwani wamesema pamoja na uwanja huo kubeba historia ya nchi, endapo ungekarabatiwa na kumalizia ujenzi ungekuwa ni moja ya chanzo cha mapato kwa halmashauri, pia kuibua vipaji kwa vijana. Esther Sumira anapanda jukwani na taarifa kamili.
Kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chato katika kipindi cha maswali na majibu ya papo kwa papo kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo, swali lililoulizwa kupitia diwani wa kata ya Muungano Kapembe Chazi akihoji juu ya uendelezwaji wa uwanja huo ambao umechakaa licha ya kubeba historia ya nchi.
Je, ni lini ujenzi wa kuendeleza uwanja wa mpira Magufuli utaanza kwa kuwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo zilikwisha tolewa kupitia mfuko wa jimbo?
Ile fedha kwa tulichokusudia ni kwamba inatosha, lakini mpaka leo tunakwenda mwezi karibu wa 4, hakuna utekelezaji wote uliofanyika.
Tulipata fedha milioni 15 kutoka kwenye mfuko wa jimbo na fedha hizo ziko tayari kuanza kutumika, na tuliomba kushirikiana na wenzetu wa TBA katika ujenzi wa uwanja huo kwa sababu ndio waliohusika kutengeneza michoro yake, lakini hivi karibuni wametujibu kwamba hawataweza kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tumeamua kutumia mfumo wa force account na tumeanza mchakato wa kupata fundi.
Mwanzilishi wa uwanja huo ambaye baadaye pia alipata nafasi ya kuwa rais, ambaye uwanja huo ulitumika katika kumuaga, ni uwanja wa kihistoria. Lakini pia kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6 ameingia madarakani, kwa mara ya kwanza anazima Mwenge wa Uhuru, ulizimiwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo leo wakija wakaangalia uwanja jinsi ulivyo kiufasaha, hata yule aliyekuwa na mawazo uwanja ule uwe katika hali ya standard, akiona kwa kweli ataona sisi tuliobaki tumekosa nafasi ya kuweza kuuweza uwanja huo.
Kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Na tuelekee sasa kwenye ukiwa Tabora. Timu ya Tabora United almaarufu kama Nyuki wa Tabora imeanza maandalizi yake mapema kuikabili Ihefu FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Mei 22 mwaka huu kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Taarifa zaidi na Juma Kapipi.
Ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani yenyewe inauita uwanja wa Machinjioni, nyuki hawa wa Tabora wanajifua vema wakijiandaa kuikabili Ihefu. Matarajio yao makubwa ni kupata alama tatu muhimu Ili iweze kufikisha alama 29 kutafuta namna ya kujinasua katika nafasi mbaya ndani ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kocha wa Tabora United Masudi Juma na afisa habari wa timu hiyo Christina Mwagara wanazungumzia maandalizi dhidi ya mchezo huo wa Mei 22.
Tukitaka tunusurike ni kutafuta pointi tatu. Hakuna mambo ya kusema eti tunatafuta draw. Usingoje mwenzako eti fulani amedraw ule atafanya hivi. Hiyo inakuwa ni sijui mkiswahili mnasema je kizuri, lakini hautategemea mwenzako. Lazima kwanza ujitegemee. Lazima tutafute zingine pointi tatu hapa zifanye kama tupate nguvu ya mechi zinabakia mbili.
Tukajua kabisa kwamba tuna mchezo mgumu pamoja na Ihefu, lakini ndio maana tumeanza maandalizi mapema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba alama tatu muhimu zinakwenda kubaki hapa katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Jamani, tunapokwenda kwenye mechi zetu za nyumbani ama ni za nje, mwenye kuomba aombe, mwenye kusali asali, mwenye kufanya hiki afanye. Dua lazima ziwepo kwa ajili ya kuwawezesha timu yetu iweze kufanya nini? Kufanya vizuri na mwisho wa siku tupate matokeo.
Katika mchezo uliopita wa 27, Tabora United ilifanikiwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi kwa kuichapa mabao 1-0 timu ya Mashujaa FC.
Support nimependa tangu mimi nifike Tabora ndo naona support ya kwanza inakuwa kwenye timu. Watu hawakuzomea timu, wameisupport wakaipigia nani, unasikia? Wakatupigia makofi watu, kila mtu akapata morali. Niliwaambia wakifanya hivi tutapata ushindi. Alhamdulillah tumepata ushindi kwa support yao.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta, maana wanasema hata giza si shari tupu. Kwa niaba ya wote wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni Hassan Ahmed, asante, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha.